Haya mtazamaji, ndio hali halisi maeneo yale ya Meru, lakini sasa tufululize hadi kule Busia, na ni kwamba wakazi wa Amagoro wanalalamikia visa vya ongezeko wa wizi na ujambazi ambavyo vinaendelea kuwakosesha amani katika biashara zao. Wakizungumza katika kituo cha polisi ya Amagoro, wamelalamikia visa vya ukosefu wa usalama, huku wakihofia visa hivyo vitaongezeka iwapo kituo hicho kitatolewa.
Patrol base yenye iko hapa Amagoro imesaidia sisi sana pakubwa kulingana na accident yenye ilikuwa zinafanyika hapa kwa sababu ya overlapping, na pia na vile pia tutakuwa na shida kwa sababu ya upande ya security. Yes, hii patrol base imetusaidia kwa sababu iko karibu na hii town na inasaidia hawa maskari wanasaidia wanazunguka hapa, kwa sababu hapa Amagoro iko very dangerous, waizi wako wengi sana.
Tumeletewa OCPD mgeni kwa hii tauni yetu, lakini amekuja na rules yake tofauti. Anataka kuhamisha patrol base ambapo ilikuwa inatusaidia hapa hivi kwa ajili ya wanabiashara. Sijajua sababu ya yeye kutoa patrol base hapa hivi kupeleka huko chini. Wakati tumeingilia kati kumuuliza sababu gani unataka kuhamisha patrol base kuteremsha huko chini, chenye anatueleza eti stima ilikatwa patrol base. Iwapo patrol base itatolewa, hatutakubali. Kama maandamano, tutakuwa na maandamano. Aidha yeye kama anataka maneno mengine kwa patrol base atuambie shida ya patrol base ni nini. Huwezi niambia ati stima peke yake inasababisha ati patrol base itolewe.
Mimi ni mfanyabiashara Amagoro na miaka nyingi, ni karibu zaidi miaka 25 nikifanya biashara Amagoro. Hata nilipoingia Amagoro nilipata patrol base ikiwa hapa, sijawahi pata ikiwa imesogezwa mahali pengine. Na hapa kuna uwizi sana, vibanda tumeibiwa mara nyingi, wezi wanatufunjia vibanda. At least kama hao polisi wako hapa, wako karibu, wanaweza tembea wakiangalia hata vibanda zetu hapa.